Habari za wakati huu mwanamichezo, kokote pale ambapo unatufuatilia kupitia SQF TV. Hii ni SQF Michezoni. Tuko vizuri na tumeshafika hapa wanamichezo. Kikubwa zaidi ni kuzungumza zile za K-Sports na niko na mwanamichezo mwenzangu hapa. Mimi ni Boniface Allen, bwana fundi, niko na Alexander Lois.
Yeah.
Ehe, kwa wale ambao hawamfahamu Alexander Lois, huyu ni mchambuzi mkubwa wa soka kutoka Arusha na ana taaluma ya habari. Kwa hiyo anapozungumzia kitu chochote kuhusiana na michezo anakizungumzia kitaaluma zaidi. Bana sana bana.
Asante sana, nimejisikia furaha kuwepo hapa tuzungumze ya kimichezo.
Eh, eh, si ndio?
Yeah.
Kabisa, na yapo mengi, yapo mengi, na nitamani tuanzie tu na Arusha yetu hii.
Yapo mengi sana. Yeah.
Taarifa kubwa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Coastal Union. Tunaona wameweka wazi kwamba wanakuja kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, kuja kutumia ardhi ya Arusha kama ndo ardhi yao ya nyumbani, na wameomba wana Arusha kuweza kujitoa kuweza kufanya nao kazi, yani kuwasapoti ili kuhakikisha timu yao inabaki ligi kuu na inafanya vizuri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Arusha tulikuwa tuna kiu ya kuwa na timu katika ligi kuu na tumeipata timu sasa hivi ni Coastal Union, wagosi wa kaya tunaweza tukawaita hawa. Sasa hivi sijui tutawaita watoto wa Chuga au vipi?
Inategemea na muda ambao atakaa.
Eh.
Kwa sababu uwanja walikuwa wanautumia kabla ya kuchukua uwanja huu wa Arusha, walikuwa wanatumia uwanja wa KMC.
Mm. Mm.
Naona kule mambo kidogo hayajawa mazuri kwao, kwa sababu matokeo yani ilikuwa kama mechi za ugenini. Sasa wameona kidogo ngojea waje huku Arusha kuangalia bahati yao, lakini uwanja pia una historia nzuri sana na Coastal Union, kwa sababu nakumbuka kuna mechi ambazo walishia kuzifanya hapa nzuri ambazo tukaenjoy, ikiwemo ya FA dhidi ya Young Africans ya 3-3 mpaka mapenalty.
Eh. Mm. Mfano ile mechi ya FA. Eh. Eh.
Kwa hiyo wanauona kama uwanja pia una kismati kwao na pia mazingira so far.
Mm.
Yeah, Tanga kuna joto kali, lakini kwa Arusha pia ni rafiki zaidi kwa sababu mazingira ya Arusha kidogo yanamuofa mtu ambaye anatoka katika ukanda wa joto, akija huku kidogo haitamtesa sana.
Mm.
Kwa hiyo naona hicho ni kitu ambacho wamejaribu kukiangalia, lakini tukija sasa kwa wana Arusha ni fursa kubwa kwa sisi, kwa sababu kuna vilabu ambavyo tutaweza kwenda kuvishuhudia vikiwa vinakuja kucheza hapa ambavyo tulikuwa tusingeweza kuviona.
Mm. Mm. Mara nyingi sio vya kwetu, yani sio mara nyingi hatuvioni katika viwanja vyetu.
Sura
Kwa mfano tunakwenda kushuhudia timu kama kina Ken Gold au timu kama kina wakina Mashujaa, tunaanza kuwaona huku wanakuja kutakata Simba na Yanga.
yeah. Yeah. Wamekwenda, yeah. Hata Simba na Yanga pia. Yeah.
Hizo ndo mechi kubwa kwanza, Simba na Coast, Yanga na Coast, angalau pia Azam na Coast kama
Yeah. Yeah. Sema mechi kwangu tafu ni Yanga na Costa. Japo kwa kuna watu wataanza kuongea kwa, lakini mechi kali Yanga na Costa.
Yanga na Coast.
Wanapocheza kidogo kuna utafu wa kupata matokeo.
Mm.
Ukiachilia mechi ya FA, kuna mechi nyingi sana ambazo Yanga ameenda kustruggle katika uwanja wa Coastal Union wa nyumbani pale Tanga.
Mm.
Kwa hiyo amekuwepo akiendaga pale, sio rahisi sana yeye kupata matokeo. Kwa hiyo naona mechi ambayo kidogo kwangu itakuwepo ina mvuto mkubwa zaidi pale Yanga atakapokutana na Coastal Union.
Mm.
Ya, ibaki tu hivyo.
Mm-hmm. Na ukijaribu kuangalia Coast msimu uliopita wanafanikiwa kumaliza nafasi nne za juu, wanashiriki michuano ya kimataifa, haikuwa bahati kwao. Lakini katika msimu huu wameanza sawa kwa kusuasua. Wanakuja Arusha, tayari unaanza kuwatabiri, unaweza kuwatabiri kwamba huenda wakaishia katika mazingira gani,
Kwanza mwanzoni nilikuwa nahisi kama msimu utakuwepo una ubize kwao na utawachosha, lakini nimeangalia mechi dhidi ya Simba,
namna ambavyo walikaza.
namna ambavyo walicheza, walikaza, wachezaji eneo la mbele walivyokuwa wanaonyesha jinsi ya kumsoma goalkeeper alipo na mazingira ambayo yani unacheza na kiu kwamba hapa goalkeeper alipo napopiga mpira hawezi kuwini.
Mm.
Kwa hiyo naona kuna kitu cha ziada ambacho hata msimu huu wanaweza kwenda kuiofa katika ligi, japokuwa huwezi kuwajaji sana katika mechi kubwa, lakini naona kama kuna kitu cha ziada kwa sababu unapokutana na wanaojua na wewe ukaonyesha kwamba kuna jinsi ambavyo unaweza kwenda kupishana nao na kupata matokeo ya namna yoyote isipokuwa kufungwa, Naona kwa upande wangu kuna jinsi ambavyo mmejipata kwa baadhi ya maeneo.
Mm.
Kwa hiyo naona msimu huu kwa Coastal Union bado wataonyesha ubora wao, na huko katika kimataifa ndo washatoka huko mapema ligi kuu ya
Na uko tayari. Sasa hivi shughuli ni ligi kuu, labda michuano ya FA, tunaita CRDB Confederation, na michuano mingine kama wataalikwa.
ya kama wataalikwa. Kwa hiyo tunasema kwamba hakuna ile fatiki ambayo labda unaweza ukasema, kwa sababu wamerudi katika ukawaida, wanashiriki katika michuano ile ile ambayo walishiriki msimu uliopita, na baadhi ya wachezaji wamewabakiza ikiwemo beki wao ambaye ilikuwa tu almanusra aende Simba, lakini mwisho wa siku Lawi ameweza kwenda kubaki na wachezaji wengine ambao wameonyesha ubora wao jinsi ligi ilivyoanza, wanaona kuna kitu ambacho wataweza kwenda kukifanya.
Bwana Lameck Lawi. Sawa, mwanamichezo, hiyo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Coastal Union. Kumbuka wana Mangush hawa wapo Arusha na ndo watatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid kama uwanja wao wa nyumbani kwa sasa hivi, na wameomba sapoti kubwa kutoka kwa wana Arusha kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Na kwa nini wameleta timu yao ya Arusha hapa? Kwa nini wasichague viwanja vingine? Wanasema kwamba wameona timu ibaki kaskazini.
Kaskazini ya
Ehe, na wanaamini Arusha ina facilities zote za kuwasababisha wafanye vizuri. Bana, kubwa zaidi, kesho DR Congo tunakwenda kuumana nao.
ya ya
Mechi ya kwanza tulitoka walifunga goli 1-0. Tanzania tukicheza kule kwao. Tunakwenda kukutana nao tena katika mechi ya marejeano. Ni moja kati ya mechi ambayo wengi tunaisubiri kwa hamu katika hii michuano ya kuqualify katika mashindano ya AFCON.
ya ya
Umeona eh? Tupo katika kundi H na hawa wenzetu wanakuja nyumbani kwao.
Wanakuja nyumbani,
Tulijifunga kupitia Clement Mzize, sasa wanakuja nyumbani.
sio tulifungwa, tulijifunga.
Tulijifunga, tulijifunga, walishindwa kutufunga, tulijifunga kupitia Clement Mzize.
Yeah.
Kwa hiyo kesho tarehe 15 tutakuwepo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kuonyeshana kazi tena.
Yeah.
Stars, unaonaje kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa upande wangu ni mechi nyingine mpya kabisa.
Mm.
Mechi iliyopita ukiondoa ni goli lililopatikana, ilikuwa ni mechi ambayo inastahili kuwa sare.
Mm.
Lakini ndio hivyo, bahati pia umakini wa baadhi ya wachezaji kama Clement alichokifanya kwa dakika zile ambazo huwezi mlaumu moja kwa moja kwa sababu inatokea katika football kitu cha namna ile kujifunga.
Mm.
Lakini ukiangalia Taifa Stars katika michezo 10 iliyopita wamefungwa michezo 4, wamesare michezo 3 na wameshinda michezo 3.
Mm.
Katika michezo mitatu ambayo wameweza kwenda kupata ushindi, mchezo ambao wamepata goli zaidi ya moja ni mmoja dhidi ya Mongolia kama sikosei.
Mm. Ilikuwa ni ile mechi ya Guinea 2-1.
Kuna 2-1, alafu kuna ile ambayo alishinda 3-0.
Ehe. Eh.
3-0 ya dhidi ya Mongolia ambayo katika ndo mechi ambayo
Yeah. Ehe. Ilikuwa ni Mongolia ile. Mm. Ndio ile mashindano special yale.
special, yani sasa tunazungumzia ni kiujumla michezo 10 iliyopita ambao wamecheza wamepata ushindi katika michezo mitatu.
Mm.
Na ukiangalia mfano kama mechi iliyopita aliweza mwalimu kumwanzisha Kibu Dennis, alafu akamwanzisha Mbwana Ali Samatta katika eneo la forward ama eneo la mbele kabisa, alafu akamwanzisha na Clement Mzize.
Mm.
Ukiangalia hawa wachezaji watatu wote hawakumaliza dakika 90, walifanyiwa changes, yani walibadilishwa.
Mm.
Sasa ukirudi inaonekana sisi tuna struggle sana katika eneo hilo la umali.
La ushambuliaji.
Ndio eneo kubwa ambalo endapo kama kesho tutaamka na kismati, wachezaji wakaamka na bahati yao, tunaweza kwenda kupata matokeo, kwa sababu ni eneo ambalo limekuwepo linatutesa sana miaka na miaka.
Mm.
Na hata ukiangalia hiyo mechi dhidi ya Mongolia ambayo tulipata matokeo, waliofunga sio hata mastrika kivile, kwa sababu wakina Miroshi ndo nakumbuka ndo walifunga goli mojawapo na
Mm. Alifunga Miroshi, alifunga Suleiman,
akafunga Suleiman ya na Sopu ambaye Kelvin John ndo unaweza kusema forward.
Abdul Suleiman Sopu pamoja na Kelvin John. Mm.
Kwa hiyo unaona Kelvin John pia amekuwa anaingia toka katika timu ya taifa, ajawa ni mchezaji moja kwa moja kwamba anaweza akawa anaitwa kila saa.
Mm. Yeah. Hana kiti chake pale cha moja kwa moja.
Kwa hiyo ni mechi nyingine mpya ambayo ukienda sasa kuwatazama wapinzani wao ni bora zaidi katika eneo hilo.
Mm. Mm. La ushambuliaji.
Sasa kwa sababu angalia Mayele mechi iliyopita ameingia dakika 70 plus.
Mm.
Umeona inakuonyesha ni kwa namna gani sisi tungekuwa tuna Mayele angekuwa anaanza na anatumika kila siku, lakini wao mara nyingi
Wenyewe walianza na yule Samuel Essende kutoka Augsburg ya Ujerumani.
Augsburg ya Ujerumani na Tunasema ukiangalia wa Kongo sio kwamba wana bahati, lakini wana mipango mingi toka huko nyuma ya kutengeneza wachezaji wao wazuri ambao wanakuja kuwasaidia baadaye katika timu ya taifa, tofauti na sisi ambao miaka sasa hivi kidogo ndio unaona kuna hizo issue za academy, issue za nini, tunaanza kupatapata wachezaji ambao ni wazuri.
Mm. Mm.
Mfano kama Clement kwa umri wake ni mara chache kwa miaka ya zamani kumuona eti anapata nafasi katika timu ama Kelvin John kupata nafasi moja kwa moja kwenye timu ya taifa.
Anapata nafasi ya moja kwa moja. Yeah.
Kwa hiyo naona kuelekea katika mchezo inahitajika nguvu ya ziada katika maeneo tofauti tofauti. Eneo la backline sina wasiwasi nalo kivile.
Pale mbele tuanze naye tena Clement baada ya kujifunga katika mechi iliyopita.
Ya haiondoi quality yake kwa sababu tunajua kwamba yeye ana quality gani, ni mshambuliaji.
Mm.
Kujifunga ni sehemu tu ya mchezo. Nadhani mimi bado ningekuwa mwalimu ningemwamini na ningemwanzisha kwa sababu Clement anakuofa vitu vingi, mabeki hawawi comfortable, ana uwezo wa kuivuruga ile tunasema ile line ya maback line ya kujipanga vizuri, kwa sababu ana uwezo wa kutokea kushoto, kulia, ana uwezo wa kudribble kuingia ndani.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akakuofa penalty, anaweza akafunga, anaweza akatoa cross. Hivyo vitu vyote vinaweza vikasaidia timu kuweza kwenda kupata matokeo.
Mm.
Yeah.
Na kuangalia mechi ya kesho dhidi ya DR Congo, sawa tulicheza nao kwao, tuliona game ilivyokuwa, haikuwa game nyepesi, sio kwao sio kwetu. Tunaingia na approach gani? Mwalimu Hemed Morocco aingia na approach gani? Kujilinda, kushambulia kwa kushtukiza, ama twende tukafungue booster?
Kwa jinsi wanazuoni wanavyosema, timu nzuri yenye safu nzuri ya ulinzi iko karibu kupata mafanikio, yaani kwamba ina asilimia kubwa kupata mafanikio.
Mm. Mm.
Timu ambayo ina safu ya ushambuliaji ina asilimia kubwa kupata matokeo.
Mm.
Kwa hiyo navyoona mwalimu lazima aanze kwanza na scenario ya kujilinda, kwanza aangalie kwa sababu lazima uangalie ni unacheza na timu ya namna gani.
Mm. Kuwaheshimu Kongo.
Ukiwazungumzia Kongo wana quality ya wachezaji wazuri, hasa katika eneo hilo ambalo nimezungumza la ushambuliaji.
Mm.
Kuna winga wao mmoja tulimuona
Kuna ile Elia,
alikuwa anatokea upande wa kulia,
kuna Bongonda.
walikuwa wanaonekana kabisa ni wachezaji ambao endapo kama tukipishana nao na tukaacha zile one against one, wana uwezo mkubwa wa kutuadhibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tuanze kwanza na kujilinda, alafu tuangalie jinsi gani tuna approach matokeo kupata ushindi. Sidhani kama ushindi utakuwepo na goli nyingi sana. Moja, mbili ni kitu ambacho kwa Kongo ni heshima, lakini kumbuka unacheza na Kongo ambaye ana historia kubwa katika mashindano tofauti tofauti ya AFCON, yawe ya ngazi za dunia, wana kikosi na washa prove kutoka huko miaka ya nyuma.
Mm. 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 Kabisa.
Yeah.
Sawa, tupo katika kundi H, kundi ambalo la timu ya DR Congo. Kuna timu hii ya kwetu ya Taifa Stars, kuna Guinea ambayo tuliwafunga 2-1, alafu tuko na timu ya Ethiopia.
Yeah.
Hili ni kundi ambalo wakati limepangwa sioni kama Stars tulikuwa tunapewa nafasi kubwa sisi pamoja na Ethiopia, lakini mpaka sasa kwa mujibu wa matokeo jinsi yalivyokwenda, ina maana sisi tunapewa nafasi pamoja na DR Congo, angalau na Guinea ambayo tumewafunga.
Yeah.
Mpaka sasa DR Congo yeye ndo ana alama 9. Kwa hiyo tunakutana na timu ngumu. Wameshinda katika game tatu zote walizocheza, wakati Tanzania tukiwa na alama zetu 4, tumeshinda mechi moja, tumesare moja na tumefungwa moja.
Moja.
Wakati Guinea wakiwa na alama 3, hawa wamecheza mechi zote tatu, wameshinda moja tu. Alafu kuna Ethiopia ambaye ana alama 1 katika mechi zao tatu, wametoka sare katika mchezo mmoja tu. Kwa muda wa kesho ni rafiki kabisa, majira ya saa 10.
Yeah, majira saa 10 ni
Ni muda rafiki kabisa wa kukusanya wana Dar es Salaam, wa Tanzania kwa ujumla katika dimba la Mkapa.
yeah.
Ni muda rafiki.
Yeah, nimeona hata wasemaji wa vilabu vyetu vikubwa, Hashim Ibwe, nimemuona, pia namzungumzia Ali pamoja na mwenzake Ahmed Ali wakiwa wanajaribu kuwashawishi, kuhamasisha watu waweze kwenda kiwanjani.
Mm. Ahmed Ali. Mm. Kuhamasisha.
Kwa hiyo nadhani kesho Tanzania tuungane kwa sababu ni timu yetu ya taifa na ndio inacheza siku ya kesho.
Mm.
Ni mechi nyingine ambayo ni ngumu, lakini naona kama kipi hivi kilikuwa bora, tungepata sare kule tuje kushinda huku, ama wachukue matokeo kule na sisi tuchukue kwetu.
Mm. Kila mtu achukue kwake.
Kila mtu achukue kwake, ndio bora zaidi.
Kwa sababu ukiangalia DR Congo wenyewe tayari wameshinda mechi zao tatu. Na maana wanakuja huku sisi tukishinda tunafikisha alama 7.
wenyewe wanabakia na alama zao 9 pale juu. Kwa hiyo tunakuwa na nafasi ya kuendelea kupambana.
Kwa hiyo ni kama tumemrushia punje ya mchele kwamba njoo tuone
Ehe, hebu njoo na almanusura kule kwao tutoke na angalau alama moja.
alama moja ambayo ingekuwa ni nzuri zaidi. Japokuwa sasa tukipata matokeo hapa, ina maana tunachokifanya Kongo akienda kukutana na timu nyingine tofauti na sisi, ana uwezo mkubwa wa kuweza kwenda kuona jinsi gani, yani aendelee kupata matokeo mazuri ili amalize katika nafasi ambayo itaweza kwenda kumweka katika tunasema ubora katika ina maana hapo ukishamaliza wewe unamaliza nafasi ya kwanza utaenda kukutana na wiki ama mtu wiki katika kundi lako.
Kundi lako ya
Kwa hiyo nadhani itasaidia sana. Yeah.
kabisa. Na kwa kumalizia kabisa, Alexander, wewe ni mwana Arusha na umefuatilia mechi za wana Arusha.
Yeah.
Tumeshuhudia weekend hii Mbuni FC wanatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Biashara United katika uwanja wa nyumbani, lakini tunashuhudia klabu yetu ya TMA wenyewe wanamlandika mtu, wanashinda goli 3 katika mchezo dhidi ya timu ya Stand United. Hizi ni timu ambazo msimu uliopita zilianza vizuri kwenye championship, baadaye tuliona TMA walijitahidi kubaki katika mwenendo ule ule. Mbuni kidogo walipotezana hapo katikati, lakini mpaka sasa hivi naona TMA nafasi ya pili kwenye championship. Ni timu ambayo unaiona inaweza ikatoa kimasomaso kupanda ligi kuu labda.
Yeah, ukiangalia mimi kwanza ni mfuatiliaji mzuri sana wa ligi yetu ya Championship na nimeziangalia mechi zote mbili za weekend hii.
Yeah.
Moja ilipigwa Ijumaa, nyingine ikapigwa siku ya Jumamosi. Mbuni tukianza nao wanatakiwa mwalimu aweze kwenda kuzungumza sana na wachezaji wake hasa katika idara ya ulinzi. Mechi mbili mfululizo wanasawazishiwa dakika za jioni. Ni kitu ambacho nimekiona, yani wanaanza kuongoza wao afu baadaye wanakuja kusawazishiwa, na hii inatokana pia na umakini katika eneo la midfield pamoja na backline. Of course katika midfield wana kiungo na ambaye anavaa jezi namba 3 ambaye ndo kiungo wao ambao ni mkabaji, yuko vizuri sana, lakini kuna jinsi ya mawasiliano, ni jinsi gani mnawasiliana wewe na beki wako na mabeki wako pamoja na goalkeeper. Saa ngapi nitoke, saa ngapi nirudi, kuachiana majukumu. Na wakiwa wanashambulia katika mtindo wa 3 5 5 5 2, kitu ambacho kinafanya kiungo mmoja mkabaji kurudi chini kuungana na mabeki wawili, namba 4 na namba 5 kuweza kwenda kufanya kitu ama kutengeneza shape nzuri katika eneo la ushambuliaji. Sasa hiyo saa ingine inafanya kama kuwakaba wao kwa wao, kwa sababu mara nyingi unakuta inawatesa, hawawezi kucheza katika consistency ile ile kwa dakika 90. Ndio kitu ambacho nimeshuhudia
Kwa upande wa
katika mchezo wao miwili ya hapa nyuma ambao yote wametoka sare ya 1-1 wakisawazishiwa dakika za jioni. Tukija kwa TMA tunaweza tukasema wamejipata michezo yao jinsi wanavyocheza, unaona kabisa wanamaanisha
Wenyewe wanashika nafasi ya pili,
ya wanashika nafasi ya pili
wameshinda mechi zao 3 na kutoka sare mechi moja.
mechi moja ya wana asilimia tunasema karibia 80 na kitu ya kupata matokeo mazuri. Ni timu ambayo inaonekana kwa msimu huu kuna jinsi wamedhamiria kuona jinsi gani wanaweza kwenda kututetea sisi wana kaskazini kupanda ligi kuu. Na ukiangalia benchi la ufundi pamoja na wachezaji wana kikosi kizuri kweli kweli. Nilikuwa naangalia mechi yao hii ya juzi, nilimuona kijana wako Boxer yule ambaye alikuwepo Yanga, beki namba 2 anaanzia benchi na aliingia dakika za lala salama kwenda imejiimarisha.
Na ni timu ambayo imejiimarisha, wamechukua wachezaji wengi kutoka wale wachezaji waliocheza katika vilabu vikubwa kwa kipindi cha nyuma.
Yeah. Na unajua kuna ile unachukua wachezaji by historia tu, lakini kuna ambao unachukua wachezaji ambao kweli wanaweza kuja, kwa sababu ukimzungumzia Boxer ni juzi kati tu alikuwepo Yanga hapa anacheza vizuri, lakini sasa hivi yani sasa hivi ukisema labda angetakiwa awe anapiganiwa na timu ambazo zinacheza ligi kuu bado, lakini unaona yuko TMA na ana kibonda, japokuwa hapo katikati nasikia kulikuwepo kuna swala la utata mambo ya kimaslahi, lakini alikaa vizuri na ni mchezaji wa TMA kwa sasa hivi, na aliingia, niliona jinsi ambavyo alikuja kuonyesha chachu yake, kuongeza ushindani.
Ni mchezaji wa level, alicheza level za juu.
Magoli matatu, mawili yalikuwa ya penalty, goli la kwanza na goli la tatu yalikuwa ni magoli ya penalty, goli la pili ndio lilifungwa katika move tunasema ya kimpira. Kwa hiyo unaonekana kabisa ni timu ambayo ina force kupata matokeo, Kwa sababu hata goli la kwanza walipopata ni kipindi cha kwanza, afu dakika za mwanzo ya iliweza kwenda kuharibu sana kisaikolojia ya timu ya Stand United, na wakajikuta wakiwa wanatumikishwa katika watumwa wa timu ya TMA.
Wanakuwa watumwa sasa.
Yeah.
Sawa, hilo ndo kubwa zaidi kuhusiana na mashindano haya ya Championship. Tuna timu zetu mbili zinashiriki katika mashindano haya ambayo ni ya kumtafuta yule ambaye atapanda ligi kuu katika msimu unaokuwa unafuata, na mpaka sasa kwa mujibu wa msimamo Mtibwa ndo anaongoza. Alama 12 kwenye mechi 4, wakati TMA nafasi ya pili alama 10 kwenye mechi zake 4, alafu Stand United wakiwa na hawa ni Songea United.
Songea United, yeah.
Songea United wana alama 9 pamoja na Stand United wana alama 9 pia. Kwa haraka haraka tu Mtibwa kidogo bwana. Mtibwa ya kina Anwar Jabir.
Jabir.
Kama huku wanasema hebu tuleteni yoyote bwana. Mechi 4 ushindi mara 4, alama 12.
Inavyoonekana Inavyoonekana wako fungate. Tunasema kwamba wameamua kwenda kuchukua mapumziko tu ya kutoshiriki ligi kuu, wakasema ngoja tujihusishe na mashindano mengine, tuone tunapumzika kurejea ligi kuu kwa msimu unaokuja.
Wanasema
Ndio kitu ambacho nimekiona. Kwa hiyo ukiangalia wana quality ya wachezaji, afu uzuri mmoja wamebakiza wachezaji wao wazuri wale wote ambao walishuka nao ya.
Walishuka nao.
Kwa hiyo walichokifanya tu ni kuifanya morali ya wachezaji iwe juu na kuambia tunatakiwa tupambane turudi ligi kuu msimu unaokuja, na wanaonekana mpaka sasa hivi jinsi wanavyocheza ni timu ambayo inaanza kujitenganisha kilevo baina yao na timu nyingine.
Na hizi timu nyingine.
Na kuna maswali ambayo nimepata kidogo, inawezekana katika ligi kuu sasa hivi kuna ushindani mkubwa. Kwa sababu ambacho nilikuwa nataka nikitegemee pale ambapo timu inashuka afu ikashuka na wachezaji wenye wale wale ambao walikuwa wanacheza na timu ile ile katika ligi kuu, wakifika huku inakuwaje? Kwa sababu mara nyingi unakuta timu ikishuka hata wale wachezaji waliokuwa nao wengi wanaondoka.
Wanaondoka.
Lakini ukiangalia kwa Mtibwa wameshuka na wachezaji wao kwa asilimia kubwa, na unaona jinsi gani wale wachezaji wamekuja wameanza kujitofautisha, swala la quality la ubora, jinsi wanafuata maagizo ya mwalimu, jinsi wanavyocheza katika viwanja tofauti tofauti, unaona kabisa kuna levels ya utofauti baina yao pamoja na timu nyingine. Kwa hiyo naweza nikakiri ama nikajaribu kupata ushawishi kwamba ligi yetu ya ligi kuu sasa inawezekana ikawa ni ukweli na ushindani, kwa sababu mtu anatoka kule akija huku anakuja anaonea watu, anaanza kurejea kule, tofauti na kile ambacho nakionaga kwamba mtu anatoka kule akija huku ni anarudi tena chini zaidi, kama ilivyotokea baadhi ya timu ambazo siku za hapa karibuni zilikuwa zinaonekana ni bora kwa kina biashara ambao washacheza champion, tunasema CAF Champions, CAF Confederation Cup, yeah, CAF Confederation Cup.
Cup Confederation, yeah.
Lakini sasa hivi unazungumzia na watu ambao wako katika championship msimu wao kama watatu wanne huu, bado wana struggle kuangalia jinsi gani wanarudi katika ligi kuu.
Wakina Ruvu wameshapoteaga.
Wakina Ruvu washapotea kabisa, wanafanya kazi kubwa.
Kwa hiyo Mtibwa anafanya kazi kubwa. Bana, sisi hatuna la ziada hapa. SQF TV ilikuwa ni SQF michezoni. Tumegusia masuala kadhaa. Alexander Lois bwana tulikuwa naye hapa, mimi ni Boniface Allen bwana fundi. Sisi tunakwambia hatua moja, kila hatua ni tabasamu, si ndio? Hatua moja tabasamu moja.
Yeah.
Hatuna la ziada bwana Alexander, tunakutana tena hapa.
Hapa hapa.
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani.